Ngwenyama bakithi baba. Nansi ngwenyama bakithi baba. Baba. Hi baba.
Bwana, ni mchana mwema, mchana mzuri sana. Leo nimekuwa speechless, sina maelezo mengi, sina maneno kwa sababu moyo wangu umefurahi sana, na napokuwa na furaha sana na kuwa excited, over excited na kuwa speechless bana. Kwa hiyo ni kama vile nimeacha mazingira yajisemee yenyewe. Unaweza kuona hii design, the African architect, ancestors wetu wa Afrika ambao sisi ni watoto wao, wajukuu wao, walikuwa na teknolojia kama mnavyosema teknolojia. Teknolojia zetu sisi wa Afrika ni teknolojia muhimu na za maana sana, isipokuwa walikuja watu wakatubeza, mnasema wakatudharau, wakasema sisi vitu vyetu ni vya kishenzi, vya kishamba. Hii bana ni nyumba ambayo inajulikana kama tembe, naweza nikasema tembe. Kama unavyoona juu, mwingine tunaweka makuti, tunaweka roofing ya makuti, au inaweza ikawa majani ya migomba kama ulivyoona ndani kwenye ile ceiling yake, lakini pia sometimes nyasi bana. Na ukiingia ndani, nilikuwa nimetokea ndani, kuna aina fulani ya natural air condition. Kuna haja ya kutumia ma air condition ya kizungu ya kisasa. Ziko air condition ambazo babu zetu na mabibi zetu walitumia teknolojia ya kijadi kabisa. Sasa hapa ni maeneo fulani ya maji ya chai, umbali mfupi sana mdogo kutoka Arusha mjini. Tumekuja kutembelea ile eneo bana, ambapo kuna kitu inaitwa Charming Eco Lodge, na kweli hii ni ecological kama tunavyosema Eco Lodge ya kipekee sana. Tunatumia mapesa mengi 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 bila sababu. Hii hapa haizidi milioni 5. Ingawa imejengwa kidogo, ameifanyia full furnishing ya kisasa, lakini iko kijadi kabisa kama ulivyoiona, nyumba ya duara kama tembe na vitu vya namna hiyo. Bana, hapa nimejifunza vitu vingi sana, na kama nilivyosema leo mimi ni speechless kwa maana sina maelezo mengi sana. Kitu kinajionyesha chenyewe na kinajieleza chenyewe. Karibuni sana Charming, the Charming Eco Lodge, the Charming Eco Home, muweze kujionea na muweze kuenjoy accommodation nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa ya malazi, aidha kwa wageni wazungu, wageni wa Tanzania na watu wote ambao wanapenda masuala ya utalii na masuala ya accommodation facilities. Mimi bwana, kuanzia leo nitakuwa nikileta wageni wangu, The Charming Eco Home, Eco House. Au vibana eh? Kama unavyoona nzuri sana. Unaona eh? Kiafrika kabisa. Tuna complicate sana kutumia mapesa mengi kujenga nyumba za kisasa, masimenti simenti mengi. Hapa ni udongo au vibana eh? Makuti kama ulivyoona nje na migomba ambayo imetengeneza ceiling board nzuri sana ya kijadi. Bwana, mimi am Afrocentric fanatic guide. Napenda sana Uafrika. Au vibana eh? Ndio maana mimi naitwa Chacha Wambura Nyandongo. Usikii majina ya kizungu hapo. Chacha Wambura Nyandongo, the Afrocentric Fanatic Guide. Karibuni wote The Charming Eco Home, muweze kuenjoy. Sasa.